Assalamu alaikum. Alughatul arabia, lugha ya Kiarabu. Alfarqu baina fauqa wa ala. Leo tunaangalia tofauti kati ya neno fauqa na neno ala. Fauqa ina maana ya juu, maana yake juu, na neno ala maana yake juu, lakini kuna tofauti fulani kanapatikana kati ya neno fauqa na ala. Tuanze kuangalia neno fauqa. Fauqa maana yake nini? Fauqa yushtaratu listilau wala yushtaratu liltiswaqu. Fauqa inasharitishwa kitu kiwe juu, wala haisharitishwi hicho kitu kiguse, ipatikane mulamasa, mgusano, haisharitishwi, ila lazima kitu kiwe juu. Qala taala, amesema Mwenyezi Mungu mtukufu, wa fauqa kulli dhi ilmin alimun, na juu ya kila mwenye elimu kuna mjuzi zaidi, au kuna mwenye elimu zaidi. Na juu ya kila mwenye elimu haimaanishi kwamba kwa mtu mwenye elimu juu yake labda kichwani hapa ameguswa na mtu mjuzi zaidi, kwa maana kwamba yupo mtu mjuzi zaidi. Hapana, haisharitishwi mulamasa, mgusano, kugusana, bali panasharitishwa fauka, kitu tu kiwe juu. Sawa. Mfano mwingine, as-samau fauqana, mbingu ipo juu yetu. Fauqana, juu yetu, mbingu ipo juu yetu. Sasa je, iko juu yetu, ipo kichwani kwetu? Hapana, haiko kichwani kwetu. Ndio maana kwamba fauka maana yake yushtaratu listilau, panasharitishwa kitu kiwe juu tu, sio haisharitishwi kile kitu kiguse. Sawa, sio kwa maana kwamba mbingu imetugusa, tunavyosema mbingu ipo juu yetu, kwa maana kwamba imetugusa, ipo kichwani kwetu hapa. Hapana. Lakini ukisema as-samau alaina, mbingu ipo juu yetu, ukasema ala, ukatumia ala, hapo umekosea. Kwa sababu ukisema alaina unamaanisha kwamba mbingu imetugusa, ipo kichwani kwetu hapa, imetugusa. Lakini fauka haisharutishwi kitu kiguse. Al-usfuru fauka shajara, ndege yupo juu ya mti. Idha hama fauka, pindi yule ndege akiwa amepaa pale juu ya mti, yupo juu ya mti lakini hajaugusa ule mti, utasema al-usfuru fauka shajara, ndege yupo juu ya mti. Ikiwa yule ndege hajaugusa ule mti, yupo juu lakini hajaugusa ule mti, hakuna mulamasa. Hiyo ndio maana ya fauka. Na maana ya ala, ala ni maana ya juu, lakini yushtaratu litiswaku, panasharutishwa ipatikane mulamasa, kugusana. Mfano al-usfuru ala shajara, ukisema al-usfuru ala shajara, ndege yupo juu ya mti, umetumia ala hapa, maana yake ule ndege ameugusa ule mti, yupo juu ya mti afu pia ule mti ameugusa, haelei elei angani. Unaona, ndo tofauti lugha ya Kiarabu. Yani neno moja, yani neno unaweza kuona dogo, lakini ina maana hii na neno lingine ina maana hii. Unaona? Kwa hiyo ukisema al-usfuru ala shajara, maana yake ndege ameugusa mti, ndege yupo juu ya mti. Al-usfuru fauka shajara, ukisema fauka maana yake ndege yupo juu ya mti lakini hajaugusa ule mti. Sawa. Asatu ala alhaitwi, asatu ala alhaitwi, saa ipo juu ya ukuta, maana yake saa imegusana na ukuta, ndio maana unasema ala. Usiseme asatu fauka alhaitwi, saa ipo juu ya ukuta, usiseme fauka, ni ala hapa kugusana, lazima saa iwe imegusa ukuta. Alkasu ala tawila, glasi ipo juu ya meza, glasi ipo juu ya meza. Alkasu ala tawila, kwa maana kwamba ile glasi imeigusa meza, imepatikana iltiswaku au mulamasa, kugusana, vimegusana kabisa. Lakini fauka haigusani, sawa eh? Fauka vitu havigusani. Mfano kama useme as-samau fauqana, mbingu ipo juu yetu, ipo juu yetu lakini haijatugusa. Unaona eh? Au al-usfuru fauka shajara, ndege yupo juu ya mti, yupo juu ya mti lakini hajaugusa mti. Lakini ukisema al-usfuru ala shajara, maana yake yule ndege ameugusa mti, yupo juu ya mti lakini ameugusa ule mti. Kwa hiyo hii ndio tofauti kati ya neno fauka na neno ala. Fauka kitu tu kiwe juu, lakini ala kitu lazima sharti ipatikane mulamasa, kigusane, mgusano upatikane ala.